Asifiwe. Mwanamke wa ufalme anafundisha wengine. Mungu anatuandaa. Najua wazee wako wachache sana hapa, lakini Mungu anatuandaa. Anapotuandaa anataka sisi tuende tukawafundishe wengine. Unapopata nafasi ya kuwa mama, unawafundisha wengine kuwa mama. Unapopata nafasi ya kuwa mke, unawafundisha wengine kuwa mke. Lakini ni lazima uhakikishe umekaa miguuni kwa Mungu. Amen. Kwa ili uweze kuwa mwalimu, ni lazima uwe mwanafunzi. Kwa ni lazima ufike mahali ujifunze. Tamani kujifunza ili uweze kuwafundisha wengine. Mwanamke wa ufalme anajifunza neno la Mungu. Hasomi. Kuna tofauti ya kusoma neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu. Vitu viwili tofauti. Mtu anayejifunza neno la Mungu ana take time, ana karatasi, ana mahali pa kuandika, anajifunza, ana inquire, anauliza maswali, anataka kujua, anajifunza neno la Mungu. Huwezi ukawa mwalimu bila kujifunza.